Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, huu ni mwendelezo wa sakata la Harmonize. Harmonize bwana, kama unavyoelewa kwamba kupitia Insta story yake amekuwa akiendelea kuwapa update mashabiki zake, hususan watu ambao wanamfuatilia, na this time around bwana ameamua kuweka ujumbe kuhusiana na mambo ya dating stories au dating history kumuhusu yeye. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize ametoka ku make headline huko mitandaoni kwa sababu tu ya kuhudhuria katika madhabahu ya Kikristo, madhabahu ya pastor ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Tony hapa town. Kwa hiyo Harmonize bwana alihudhuria katika kanisa la Pastor Tony na akaenda mpaka madhabahuni akapiga magoti akaombewa, then akapata nafasi ya kuzungumza na waumini wa kanisa hilo. Sasa hii imeibua controversy huko mitandaoni, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje Harmonize kama vile anatapatapa, mara yupo dini hii, mara yupo dini hii. Tunafahamu yeye ni Muislamu na baba yake amemlea katika misingi ya kidini, kwa sababu ukizingatia kwamba kwa mujibu wa history vitu ambavyo vinasemekana ni kwamba Harmonize bwana baba yake ni mwalimu wa madrasa kabisa huko Mtwara. Na hata the first place ni kwamba kwa issue ya Harmonize kuamua kuja kuwa msanii wakati anajitafuta anatafuta maisha, ni kwamba ilikuwa ni bonge moja la disappointment kwa baba yake, ukizingatia kwamba yeye ni mtu wa dini na mambo ya mziki ni haramu, lakini ndio hivyo tena, Harmonize ikabidi tu ajitose kwenye mziki kwa sababu alikuwa anaamini katika ndoto zake na kipaji alichokuwa nacho. Maana awali ndoto za Harmonize zilikuwa ni kucheza mpira, lakini at the end of the day akaangukia kwenye mziki. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia aliomba radhi kupitia moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana kumuhusu yeye ambayo inaitwa Never Give Up. Humo ndani Harmonize alimuomba radhi baba yake wazi kwamba amemkosea sana baba yake, amemwambia I'm very sorry. Ndoto zake zilikuwa ni kupiga bori, lakini kwenye mziki zikahamia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba leo bwana Harmonize amemake headline huko mitandaoni kutokana tu na ujumbe ambao ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ameandika hivi, nataka nikuelezee hapa kitu ambacho amekiandika Harmonize. Harmonize ameandika hivi kwamba kuna jinsi watoto wa Jesus wanalitaka hili jimbo. Umeona eh? Ameandika hivyo kwamba kwa jinsi ambavyo yeye anavyoona watoto wa Yesu wanalitaka jimbo. Yaani watoto wa Jesus wanalitaka hili jimbo. Hapa anamaanisha kwamba kuna watoto wa Kikristo wanataka kuwa katika mahusiano na yeye, sio jimbo labda la uchaguzi, hapana, anamzungumzia jimbo, yeye ndo jimbo sasa, kwamba watoto wa Kikristo wanalitaka hili jimbo. Akaendelea kusema kwamba yaani leo ndio nimegundua kwamba sijawahi kuwa katika serious relationship na binti yeyote yule wa Kiislamu maisha yangu yote. Umeona eh? Harmonize leo amereveal ni kwamba ameamua sasa akae chill afikirie, na amegundua kwamba hajawahi kuwaga katika mahusiano serious na mwanadada yoyote yule wa Kiislamu. Umeona bwana eh? Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba katika serious relationship hajawahi kuwa katika mahusiano ya serious na mwanamke wa Kiislamu. Sasa ngoja tuangalie tukalculate chap chap. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize amedate kwa mara ya kwanza kabisa alipopata tu umaarufu alidate na Jacqueline Wolper. Umeona eh? Jacqueline Wolper ni Mkristo. Akaja akadate na Sarah Michelotti. Yule mwanadada ni Muitaliano, lakini kwa jina tu hilo linajieleza kwamba huyu pia alikuwa Mkristo. Ukiachana na Sarah, Harmonize akaja akadate na Kajala, Mkristo huyu Frida. Then akadate na Brianna, Mkristo. Then amedate na Posh Queen, wanawake watano hao, wote hao ni Wakristo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize amesema hivyo kwamba amekuja kukaa na kufikiria akajua kwamba yeye hajawahi kuingia katika serious relationship yoyote ile na mwanamke wa Kiislamu maisha yake yote. Au shida inaanzia hapo, au labda wife yupo huko. Harmonize amejiuliza hivyo. Kisha akaendelea kusema kwamba please tag me a Muslim girl, huwezi jua. Umeona? Kwa hiyo Harmonize ameanza kujidoubt yeye mwenyewe kwamba huenda katika maisha yake yote amekuwa akidate na wanawake wa Kikristo, lakini yeye ni Muislamu. Sasa anasema kwamba labda shida ipo huko, kwa hiyo inabidi labda sasa hivi abadilishe mchongo au vipi bwana, abadilishe, aamue sasa kuingia katika mahusiano na mwanadada ambaye anaendana naye kwenye upande wa dini, yani mwanadada wa Kiislamu. Na hapa amewapa nafasi mashabiki zake wamtagi kwenye posti za wadada wa Kiislamu. Unaona, kwa hiyo Harmonize sasa hivi anataka kuoa, anataka kuwa katika mahusiano na mwanamke wa Kiislamu kutokana na kwamba mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu amepiga mahesabu, amekumbuka, amefikiria vizuri, amegundua kwamba tokea aanze kuwa katika mahusiano bwana, hajawahi kuwa na mahusiano na mwanamke wa dini ya Kiislamu ambayo ndio dini yake.
Wote aliodate nao ni wanawake wa Kikristo katika serious relationship ambazo ameshawahi kuwa nazo maishani mwake. Kwa hiyo amewapa nafasi mashabiki bwana watagi watoto wa kike wazuri wa Kiislamu. Lakini akaendelea kusema kwamba sharti awe amefungasha mashine iwepo please. Ameandika hivyo Harmonize katika hao wadada ambao watu wanataka kuanza kumtagi kama the way ambavyo yeye alivyotoa huo ujumbe, anataka kwanza kabisa watu wazingatie awe amefungasha, yani awe na big machine kama ilivyokuwa ada. Sasa kuna bidada yule anaitwa Sanchi World. Nadhani tunamfahamu huyu Sanchi bwana, alikuwa ameolewa na huyu ni mwanadada anaitwa Suraia nadhani. Alibadilisha dini akawa ni Muislamu, anaitwa Suraia kama sikosei. Sasa huyu Suraia bwana sasa hivi yuko single kwa sababu ameshatoka kwenye ndoa, kwa sababu kwa mujibu wa story ambazo zilikuwa zinasemekana huko mitandaoni, wadau, kuna kipindi fulani hivi huyu bidada alitrend sana kutokana na shape ambayo yuko nayo. Kwa kama unavyoelewa kibongo bongo bwana, mdada akiwa na shape lazima awe maarufu, watu wanamfuatilia. The same hata wakina Posh wote wamepata umaarufu kutokana na shape ambazo wako nazo. Kwa hiyo hata huyu Sanchi naye pia alipata umaarufu kutokana na shape. Sasa baada ya muda kidogo ni kwamba akapotea mitandaoni, akawa haposti kabisa katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wakawa wanajiuliza kwamba nini ambacho kimemkuta Sanchi. Kwa hiyo baadaye tukaja tukagundua kwa mujibu wa tetesi zikawa zinasemekana kwamba Sanchi alikuwa ameolewa na ameolewa na mwanaume wa Kiislamu ambaye hataki mambo mengi, hataki mambo yale ya kujishow off katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Sanchi ikabidi atii amri na aache hiyo michongo ya kujionyesha onyesha katika Instagram account yake, akawa haposti kabisa. Baada ya Sanchi kufanya hivyo bwana, tumekuja kuona kwamba hivi karibuni amerudi tena mtandaoni na sasa hivi ameanza kuposti tena kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa zamani. Na hapo ndipo wabongo wamekuja tena na kichwa cha habari kwamba Sanchi inaonekana kwamba ameachika katika ile ndoa ambayo ilikuwa inamzuia awali asiwe anajiposti, na sasa hivi ameanza kujiposti kwa sababu inaonekana kwamba huenda akawa yuko single, hayuko tena katika mahusiano kama ilivyokuwepo before. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa wadau bwana, baada ya kuona kwamba Harmonize amewapa fursa kwamba watagi wanawake ambao wana mishepu, watagi wanawake ambao wa Kiislamu, basi moja kwa moja watu wengi sana wametupa karata kwenda kwa Sanchi, kwa sababu Sanchi ni mwanadada sasa hivi wa Kiislamu anaitwa Suraia, lakini pia at the same time ndiye mwanadada mwenye shepu zaidi hapa Bongo kwa sasa hivi ukiachana na Poshi. Sanchi yuko na shepu haswa, na ndio vitu ambavyo Harmonize anapenda. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimtagi sana Sanchi na sio Malaika, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna tofauti kidogo. Malaika yeye bwana ni surgery, huyu Sanchi ndo amezaliwa hivyo hivyo, yuko hivyo yani, yuko na bonge moja la shepo, hata mama yake mzazi naye yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie hiki ambacho kinaendelea, una kipi cha kusema? Unahisi kwamba Harmonize bwana mahusiano yake hayadumu kwa sababu ana date na wasichana wa Kikristo, kwa hiyo inatakiwa akipata msichana wa Kiislamu anaweza akapata mahusiano ambayo yako solid na huenda akaoa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.